Na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Kajala amemsamehe msanii Harmonize. Ni huwezi kuamini na ni kitu ambacho msanii Harmonize hakutarajia kabisa. Kina Juma Lokole walisema mambo mengi sana Baba Levo, na wakasema kwamba Kajala kamwe hawezi kumsamehe msanii Harmonize, lakini hatimaye Kajala amemsamehe msanii Harmonize. Pia mapenzi yao yamerudi kama mwanzo. Na haya ndiyo maneno ambayo msanii Harmonize ameandika. Ni ujumbe mrefu sana ambao nitakusomea. Ameandika hivi: this is not apology post, it's appreciation post to someone that is worth almost to lose. Wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama ukasema inawezekana. You love me. Mbaya zaidi, ulikutana na disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri wa kila mtu aliye karibu yako kusema mimi sio binadamu. Hawakuwa hata karibu yako. I'm sure uliumia sana. Still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba unaweza msahau yule uliyekuwa naye mwanzo bila kuwaza ni nini kiliwafanya muwe pamoja. Nilipitia hicho kipindi na pia picha zika mwagika mtandaoni na nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako. Still ulikaa kimya na interview licha ya kuahidiwa marundo ya pesa ambayo ungeweza kununua hata hivyo vigari ambavyo unaviona nikikupostia. Nataka ujue kitu hiki, you are my inspiration, my life was crazy. Nilinenepa nikawa mbaya kwa pombe na stress. Pale pepo la ujana na ujinga nilipo nitoka na kukaa chini, niligundua kiasi gani nimekuumiza, na ukaaji wako kimya ndio ulinitesa zaidi ya vyote walivyokushauri marafiki na hata watu ninawaona wa karibu yangu zaidi. You are my inspiration. You made me to go back to the gym, stop alcohol and be better again. Mazito magumu tuliyopitia ndio imenifanya na mimi niamini kama wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Unastahili kila aina ya furaha. Umenionyesha kiasi gani you are strong. I will do everything that make you happy. I have seen people talking about my new tattoo. Let me say this, yes, I have it's big one, cause nothing will change that I did very wrong to my family. Nothing will change that is not my family. Still, nothing can stop me being proud of my family. Mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanaoniongelea maneno ya kuniumiza, wajue tu nayoona yanaumiza kweli, wananifanya nijione mkosefu wa kwanza duniani. Ni vile sina la kufanya, nabaki kuwaombea wasiyakute nikiumia na mimi natosha. I'm just trying to be better man again, kama binadamu yeyote mwenye akili timamu. I love you. Hashtag Kajala. Hayo ndo maneno ya msanii Harmonize.